Kuadhimisha wiki ya uhamasishaji wa maduka ya dawa ulimwenguni mzima ambayo yatakamilika siku ya Jumapili. Wafamasia kutoka kaunti ya Kakamega wamewataka wenyeji kutupilia mbali utumiaji wa dawa za kaunta, wakisisitiza kuwa utumizi wa dawa hizo za kaunta umeongeza matatizo ya kiafya kwa jumla.
Wafamasia wakizungumza na wanahabari katika hospitali ya Kakamega, Daktari Olima Linzen na Daktari Polycarp Kulo walielezea kuwa wiki hii inanuia kuelimisha wenyeji kuhusiana na umuhimu wa kufika kwenye vituo vya afya wanapokuwa wagonjwa ili kupata maagizo sahihi, haswa dozi ya dawa inayofaa badala ya kununua dawa kwenye kaunta ambapo huenda wakapata dozi ya dawa iliyopita kiasi.
Sasa tungependa kuhimiza wananchi wawe wakikuja hospitali wanapewa prescriptions ndio wananunua hii madawa. Hatutaki hii maneno iende out of hand. Ukipewa dawa hospitali una make sure umemaliza, kama ni ya siku 5, kama ni ya siku 7, una make sure umemaliza hiyo antibiotic yako, hiyo dose. Tena ukikuja hospitali utapata wahudumu waliobobea katika hii fani tofauti tofauti za afya. Na sasa pia hiyo ni muhimu sana. Hii maneno ya over the counter hatutaki, na tunataka unachukua dawa kutoka kwa hospitali ama kwa mhudumu wa afya aliyehitimu.
Vilevile waliongeza kuwa wanajivunia kwa hatua zilizoafikiwa katika sehemu ya maduka ya dawa, wakitaja ongezeko la nambari ya maduka ya dawa na kuongezeka kwa uboreshaji wa huduma zinazotolewa na wanafamasia.
Ile nambari ya wahudumu wa famasia imeongezeka marudufu, na hiyo kuongezeka imeleta wagonjwa kupata ile huduma mzuri kulingana na magonjwa yao.
Vilevile wameyataka maduka yote ya dawa kufuata masharti ya famasia kwa jumla, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni umoja katika vitendo kwa minajili ya kuwepo na ulimwengu wenye watu walio na afya njema. Wafamasia hao wamezingatia swala la ongezeko wa magonjwa ya bakteria na kusema kuwa ukinzani wa vijidudu umekuwa tatizo sugu katika kupambana na swala hili.
Wakuje wapange hizi laini wapate huduma bora, kwa vile huko nje wanapata huduma ambayo ni duni, na hata saizi tunaangalia katika dunia mzima, tunaangalia janga jipya linaloitwa antimicrobial resistance, na hii imechangiwa kutokana na wananchi kuenda kununua over the counter drugs, sana sana antibiotics, alafu unapata mtu anapewa dose nusu, kwa vile ule mtu wa huko nje ako tu anatafuta faida, lakini sisi hapa tunatafuta watu kupata afya njema.
Wafamasia hao pia wameshauri wenyeji kutoshiriki madawa ya kulevya na kuwahimiza kila mmoja kuhakikisha ananawa mikono kila wakati ili kuimarisha usafi na afya kwa jumla.
Kwa sasa tungependa kuhimiza hawa Wakenya kwa jumla na wanadamu kwa jumla pia wawe wakizingatia hii maneno. Si maneno magumu kama kuosha mkono kabla ukule, kuosha mkono baada ya kutoka kwa choo.
Kwenye taarifa nyingine, shirika la kutoa hamasa ya